Tena wanasema, nimalizie hapo, kuna mambo matatu LCC. Haya ukimfanyia mkeo haya, humsikii huyu mke kukujibu jeuri mpaka kiyama. Kayafanye leo kama hujanishukuru Muislamu. Upendo wa mwanamke ni mkubwa kuliko wa mwanaume. Upendo wa mwanamke hauna mfano katika dunia. Na yule mke alivyotoka kwao kule, hajaja kula chapati zako, hata kwao alikuwa akila. Pengine we maskini katoka nyumba ya kitajiri, amefuata mapenzi, na hayo mapenzi yake yana mafungu matatu. Fungu la mwanzo wanasema true love, ni kumpenda kweli kweli, na kumpenda kuna mbegu. Mbegu ya mwanzo ya mke muhimu, ila sisi kwa sababu hatujafahamu tunachanganya kuhudumikia na kupenda. Hivi vitu viwili tofauti. Yaani unaenda lesi, mimi naumia huku, anaona simpendi. Kupenda si huko. Wala mwanamke hajakwambia ana shida ya mahitaji. La, yuko mama ana miaka 63, nilisikia story hiyo Kenya, miaka 63 akaja kuolewa na kitoto kina miaka 23. Angalia kiama hichi. Alafu huyu mama watoto wake wako UK, wako USA, ye mwenyewe kaachwa vizuri na mumewe, kaachiwa bonge la jumba mama. Watoto wake ni wakubwa kuliko kijana alomuoa. Cha mwanzo vijana walisema hichi kiama, we mama unatutia aibu, umekosa nini? Angalia ili swali lao, we mpaka unaolewa hako tunaweza tukakaita kababa sisi, kabradha tu, mzee mzima, we huna haya, unatafuta nini? Wakamwambia umekosa nini? Baba akakuachia magari tena si moja, majumba tena si moja, na sisi tuko nje, ukikoa tu tunakutumia. Umekosa nini? Na hili ndio swali lako. Unajua alijibu nini? Asema nimekosa upendo, sijakosa mahitaji, nimekosa upendo, nahitaji kupendwa. Mimi nataka nikirudi kazini nimwone mtu ananifuatilia, mbona umechelewa saa hizi vipi? Sasa nimetizama tizama kote, nikakaona aka kababa kenu kadogo kadogo kana upendo aka. Tena mheshimu huyu, alifuata upendo. Kwa hiyo upendo wa mwanzo ni kumpa mkeo wakati, lakini wanasema mpe muda muhimu. Wanawake wengi tunawapa ule muda wa makombo, yaani ushamaliza shughuli zako ndo unampatia time, kwa sababu mwanamke wanasema kwa siku itakiwa asikilizwe sana na aongee sana.